Kile kitakachofanyika. Hivyo natumaini jambo litaenda sawa mpaka hiyo siku yenyewe kwa uwezo wa Mungu.
Kila kitu huwa kina level. Kwa hiyo hata urafiki huwa una level.
Mama wala hajaniambia kitu kibaya, ila tu alikuwa ananishauri kuhusu mambo ya shule.
Shule?
Pale pale.
Oh, nimezunguka kila kona bara na pwani.
Mimi ninaoa na nchi nzima imekubali, nchi nzima imeitika. Kilichobakia tu ni siku ya kufanya jambo letu. Alafu kijinga tu na
Jamani mkwe, ndio uhitaji hata kinywaji mkwe wangu?
Kweli mama, huko nilikotoka ni
Mbaa, naona mwenzako hayuko huru.
Hapo sawa. Basi acha mimi niandae vizuri ili nipate kuutuma mtandaoni. Yaani sitaki kupoa kabisa.
Ukweli ni kwamba familia ya Mbalamadi, kwa maana ya wazazi wake wawili, haswa mama yake, wote ni vichwa vya mwenda wazimu. Kama unaungana na mimi ya kwamba Mbalamadi pamoja na familia yake ni vichwa vya mwenda wazimu, basi onesha upendo sasa hivi kwa kubonyeza neno subscribe, neno lililopo pembeni hapo vikulia chini ya video hii, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila notification mpya pamoja na episode mpya ya Dance School. Yes, karibu katika best scene zilizofanya vizuri katika Dance School episode iliyopita, ili tuweze kuzichambua vizuri na tuweze kujua nini ambayo yanajili katika episode ijayo. Yes, sasa kitu ambacho of course kinaendelea kumtesa Mbala, kwa maana Mbalamadi, ni upendo wake yeye kwa binti wa kuitwa Yu. Japo Yu mwenyewe ana upendo mkubwa sana kwa Kaso. Kaso ambaye amefanyiwa vitimbi vingi alimradi tu kuweza kumrudisha nyuma kutokana na talent ambayo yuko nayo. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hata baba yake wa kambo ambaye anaishi naye hamkubali, jambo ambalo linapelekea sasa Mbala pamoja na wale ambao ni maBFF wake wanaungana kwa kishindo alimradi tu kuweza kumdidimiza Kaso. Kitu ambacho of course kinaendelea kutufurahisha ni vile ambavyo Kaso ameendelea kuwa na moyo ujasiri wa ushupavu, lakini jambo jema kabisa ni kwamba Yu hajaacha kabisa kuwa naye bega kwa bega. Ameendelea kumpa kampani na yeye ndiye aliyesababisha mpaka Kaso akapata wheelchair, jambo ambalo limekuwa faraja kubwa sana kwa Kaso. Na kitu kingine kizuri ni vile ambavyo mama Kaso anampenda sana huyu binti wa kuitwa Yu. Na of course Yu na Kaso wana mahaba hawa, wana mapenzi japo umri wao bado. Kitu ambacho kikiangalia kwa upande wa pili, mama Mbala analazimisha binti Yu aweze kuwa na kijana wake Mbala. Lakini maneno mazuri yaliyotoka katika kinywa cha Yu ya kwamba wao sasa hivi bado ni watoto wadogo, hivyo si vyema kabisa kuweza kujihusisha na mahaba ama mapenzi, ni jambo ambalo of course limeweza kuonesha ukomavu wa Yu katika kujisimamia mwenyewe. Lakini licha ya yote hayo ambayo yanaendelea, ukweli ni kwamba mapenzi hayalazimishwi, na moyo wa Yu unavyozidi kujisimamia unatuthibitishia kabisa kwamba Yu ni binti ambaye anajielewa sana, na of course natamani kabisa Yu aweze kumpa moyo Kaso na waweze kudumu wakiwa katika mahusiano ya uchanga ambayo yatafika mbali zaidi. Lakini kubwa jingine haswa ni vile ambavyo mpaka sasa hivi Hayden Boy ile skendo yake imeweza kutrend, imeweza kuuzwa bwana na shemegi yake ambaye anamkula dada yake, jambo ambalo of course Hayden Boy kwake limemdisappoint sana, ukizingatia alikuwa anakwenda kufanya dili zito, dili la mpunga mrefu, dili la pesa nyingi. Sasa huu ni ukweli ya kwamba kikulacho siku zote kinguoni mwako na sio kingine ni kunguni. Sasa huyu kunguni ni shemeji yake mwenyewe ambaye ana pretend kuwa yuko sawa na familia, tena anajikuta mla vyuma, mla jimu, lakini huyu huyu ndiye mshenzi na mpumbavu, jambo ambalo of course linaleta disappointment kwamba kumbe usimwamini yoyote, hata yule ambaye unahisi nilijali kabisa, basi naye anaweza kuwa na mambo ya kishoga, mambo ya kike, kama yeye ambavyo anajaribu kumsnitch Juma Lokole ya kwamba eti hawezi kuwa na umbea umbea kama Juma Lokole, yeye ni kidali, mara anapiga gym, ananyanyua vyuma, lakini yote hayo ni upuuzi na uongo mtupu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mpaka sasa Tunaamini tu kwa sababu Mungu yuko upande wenye haki, basi Hidden Boy ataendelea kuwa na lile dili lake. And of course kwa sababu ni mbunifu, anaweza tu akabadilisha ile trending na ikawa tofauti na vile ambavyo imeharibiwa. Halafu huyo shemeji Kidali pamoja na wale waliosambaza umbea wanaweza wakaumbuka, kwa sababu hiyo trending haiwezi ikafanya kazi, kwa maana itabuma yani. Sasa yapi ni maoni yako katika episode iliyopita ili tuweze kuyafanyia kazi katika episode ijayo? Usisite kutuandikia hapo katika comment section, lakini pia nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia hii kubwa, basi bonyeza sasa neno subscribe, neno lililopo pembeni hapo chini ya video hii hapa hivi, ili ukajihakikishie kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa Dance School, and then unakuwa mwanafamilia halisi wa Bongo Jambo Online, ili uweze kupata mavitu fulani hivi amazing. Yes, salia nasi tunaahidi kukufanyia mazuri zaidi kadiri muda unavyoendelea.